Mwĩroreri wakwa, ngakũnyita ũgeni kuma mwena ũyũ wa Githurai. Haha nĩ Githurai 45 on the side to 44. Ũngĩrora thutha wakwa, haha nĩho supermarket ya Kasmart ĩrarĩ ho, na haha nĩho ĩraiyirwo. Na ũngĩrora thutha wakwa kwĩna ũgitĩri mũnene mũno ũrathiĩ na mbere thaa ici, na andũ mareyũrania atĩrĩrĩ, mbona jana polisi wake hawangekuja, thaa ici maroka gwĩka atĩa? Ndĩrenda mwĩroreri wakwa tũthiũrũrũke nawe tuone maũndũ ũrĩa mahana after the maandamano venye ilikuwa.
No njĩke continuation kana nyambie haha nĩ ya tũthiĩ. Yes, ngatho cia mwanya mũno mwĩrori wa Paxson TV, tũrĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na mũthenya wa ira o ta ũrĩa ũkĩũĩ nĩ kũrakĩrĩ na mĩrũrũngano na twĩ Nairobi kũndũ gũkĩũĩkaine ta Githurai gĩa 44. Ũyũ nĩ mwena wa Githurai gĩa 44 na haha ũguo nĩ supermarket-inĩ ya Kasmart, na mbica icio ndĩrakorwo ngĩgwĩkĩra guo cia ĩmwe kwa ĩmwe nĩ iria tũrakoire hwaĩ wa ira tondũ tũrakĩrĩ harĩa ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũrahĩtũkaga barabara-inĩ tũrona supermarket ĩno nĩ ĩrakoragwo ĩkĩiywo nĩ arĩa marakĩrũrũnganaga mũthenya kana arĩa maragĩũkire mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Koguo nĩ tũgũthiĩ ũguo ndĩmuonetie ũrĩa indo gũthũkangĩtio gũkũ ũguo. Tũgĩthiĩ nginya mwena ũrĩa ũngĩ ndĩrona hena nduka cia andũ cikĩrĩkĩtie gũthũkangio na nĩwakĩona nĩkĩo ũraka maoni mwena ũcio ũngĩ no ngĩmonie andũ nĩmokĩte aingĩ mũno haha ũguo tondũ nĩmaigĩte na makamaka.
Rĩu ĩno ĩrarĩ nduka ya mũndũ? Oh, yeah. Ũyũ araiyĩirwo ciothe ma.
Kwa majina naitwa Njeri, mimi nauzianga hapa hivi. Sasa tulikuwa jana wakati maandamano ilikuwa ina happen, lakini tuko very disappointed. Juu hii saa hata sika ilikuwa maandamano, hii ilikuwa ni wizi. Sasa iligeuka tu hivyo, watu wakaanza wizi, alafu kulikuwa na wanasapotiana juu wenye wanaiba wanaunga wenye wengine mikono, hakukuwa na mtu. So huko unapata ni wewe uchunge tu biashara yako, ujaribu kuzuia vitu zako zisiibiwe, unaona? Lakini pia watu hawangeweza juu hiyo umati ilikuwa kubwa. So unaona hizi huku hivi ni mawe, maaskari walikuwa wanarusha tear gas, wanatoroka. Sasa tumekasirishwa na hawa makarao wetu juu unaona sasa hivi venye wanafukuza watu hapa, kama jana wangekuwa hizi duka za watu hazingevunjwa, lakini hii walikuwa wanajificha na huku. Tear gas ni kama ziliwaishia maybe. Hizi ni duka za electronics, hizi zote mbili hapa, simu, ma TV, yani ni electronics. Hizo ndizo zote zilivunjwa wakaiba. Unaona hiyo masaa wanaiba, maaskari walikuwa huku ndani, wangeitana like kungekuwa tu na usaidizi waitane, maybe wangesave huku, wangeokoa juu hakungeibiwa venye kumeibiwa.
Sawa sawa, thank you very much. Acha tuongee na mwingine pesa. Kaha tugeithio nawe. Wĩre wĩtagwo atĩa?
Okay, kwa majina naitwa Maina Investor. Okay, kwa majina naitwa Maina Investor. Ile shida hata mahali naona watu walituangusha sana ni security officers. Because kama hii area yetu ya Githurai, polisi wenye walikuwa hapa wa kutoka Githurai 45 pale kwa DO walikuwa wadogo sana hapa kwa roundabout. Hii side ya Nairobi ndio walitufail zaidi. Polisi wengi ni watu kama sita hivi saba.
Jana kulikuja lori zilikuwa mbili za polisi wakiwa wamejaa na walisimama pale highway wakakaa only 5 minutes wakaenda. Kutoka hapo na hapo hatukuona polisi huko. Wakaenda. Then tukifanya communicate mpaka tunajaribu kuenda mpaka tukaenda pale kwa chief, hakuna mahali walitusikiza. Ukicommunicate mpaka Kasarani, kazi yao walikuwa wamekaa karibu lori tano zilikuwa zimejaa hapo kwa gate, badala wakuja huku kusaidia. Kwa hivyo hii connection secondary, the first of all, mtu tunastahili kulaumu sana the Inspector General because alitufail, alituambia business tusijaribu kutafuta watu walinde mali zetu, because tumezoea kuwa tunatafuta vijana wanalinda mali zetu, lakini alituambia tusijaribu kufanya hivyo na tukamsikia. Saa hii ni sisi wenyewe tunaumia because tungelinda kama vyenye tumezoea, hii mambo zingine hazikufanyika. Kwa hivyo hii ni kitu imekuwa connection from the national government huko juu, na mtu anastahili hata kuwa mko nyumbani ni Murkomen, because badala kuwa anafanya mambo ya security ni political peke yake. Kwa hivyo watu wakubwa kutoka Murkomen, IG wote wanastahili kuwa nyumbani. Hao wote wanastahili waende nyumbani kabisa because hao wametufail zaidi.
Na wenye waliiba kama hiyo jioni ni wenye walikuwa wanaandamana mchana ama?
Hiyo hii kitu kama hii area yetu ya Githurai from kama hii Kasmart iko hapa, wakati walishindwa ile side ya 45 wakakuja from kitu saa 8 mpaka usiku, hata hatukuona polisi hapa. Juu polisi wangekuja because kuna watu walikuwa wamejaa huku pale highway, hao ndio walikuwa na control wenye wako hapa chini. Gari ya polisi hata ikionekana ikikuja, wao watu wote wangetoroka na waende. Kwa hivyo failure kubwa sana hapa ni police officers. Hao ni failure. Sasa naona sasa hivi wakifukuza watu nashindwa, anafukuza watu nini hapa? Hiyo ndio ile kitu nashindwa. Because jana ndio angekuwa anafanya hii kazi anafanya sasa hii hapa. Kwa hivyo asikuja kutuambia nini. Tumekasirika sana.
Sawa sawa.
Hizi ni TV zimeenda. Hii ni loan. Unachukua loan uweke biashara, uweke TV, umeweke ile simu. Nguo zimeenda. Unapata gas zinaenda. Sasa hizi zinauzwa 200, 300 na huku kwa barabara. Yeah? Na hiyo ni kazi yako wewe, umeenda kwa banki umekopa loan.
Wewe biashara yako kuna vitu zimepotea.
Duka hakuna kitu.
Ulikuwa unauza nini?
Electronic hakuna.
Ilikuwa side gani?
Si hata si unaangalia unaona.
Ukizuma ndio ile yake hii
Hii ya kwanza.
Hizi zote hakuna kitu.
kitu hapa ya kwanza. Hakuna, amenyang'anya kila kitu.
Na ndiposa niko na uchungu zaidi. Because ni loan unaenda kwa banki unakopa. Then unakuja mtu hapa anakuongelesha. Ai, niko na hasira.
Mbaya sana.
Pole sana eh. Acha apeane namba. Hata wacha tuende hapo karibu na duka yake. Ndio twende.
Na mimi uliniambia niongee nitoke kama nje.
Kuja tuende hapo. Sawa.
Mimi toilet aonekane bana, wamemtesa.
Ataongelea hapo. Acha kwanza huyu amalize kuongea, alafu tena nini?
Hivyo si njwega. Hata mimi nisikie ni kama
Ati amejenge. Sasa niongee nitoke.
unaona?
Ako wapi? Ndio hii.
Hapa ilikuwa electronics wamevunja.
Ako wapi mwenyewe? Huyo mwenyewe hapo. Ndio anaita microphone.
Nataka kuongea. Kuja niwaonyeshe.
Uko muonetie haha ũguo by the Jackie.
Ukirora haha. Wewe rudi huku wewe. Walibeba
Ona ũrĩa maũndũ makĩhana.
wamechukua kila kitu.
Eh?
Kĩnangobu Nyandarua Njabi-inĩ. Niĩ ndĩrendagia tũratũ.
Endagĩria ha?
Ndendagĩrio haha, ndokaga haha, ndaragĩra haha bara-inĩ, hwainĩ ngaingĩria haha, ngaiga. Tũraigaga na mũthuri ũcio wona hau. Ngaigaga o haha.
O nduka-inĩ yake kana nĩ store arĩ nayo haha?
Ĩhĩ, haha ũguo harĩa, he handũ tũracithinĩkagĩra ũguo, tũgacihumbĩra na kĩmũnyore. Rĩu nĩho ndĩraigĩte ciakwa ũguo, na ngũnia, cirarĩ ngũnia ĩmwe. Rĩu ngĩũka rũcinĩ ndakora gũtirĩ.
Pole pole pole. Heana namba nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũgũ support haha ũguo.
Oh, namba yakwa ya thimũ ya Safaricom ĩrĩa mũngĩndeithia nayo nĩ 0745 70 34 37.
Marĩtwa ĩrehaga ũ?
Ĩkũrehe Harũni Marũ, Harũni Gĩtaũ Marũ.
Aaron Maru. Mĩcokere rĩngĩ.
Nĩ 0745 70 34 37.
Pole sana. Ndamenya andũ nĩmegũgũ support. O arĩa mũndũ ekũhota.
Mimi ni useme venye waliharibu.
Pole sana, pole sana. Sawa.
Walikuwa wanarusha mamawe wakabomoa. Hapo palikuwa kwa electronics. Mtu anabeba vitu anatoka anaenda hizo chuo, anapiga machuo anatoroka hivyo. Watu tu wache kuharibia watu. Kama unaandamana, andamana peaceful huko, usiharibie watu vitu. Kama huyo ameenda hasara kubwa, unacheki.
Wewe unakaa wapi na ulikuwa unaenda wapi?
Mimi ni hapa raunda. Nilikuwa nimemedi hapo raunda nikaona hiyo kila kitu kifanyika. Sasa tumemedi tunapigwa matia gas, tunatorokea 45, 45 kukiharibika tunarudi huku.
Sawa sawa. Haya.
Acha nikwambie, nilitoka hivi kukuja hivi, sasa kwenda hivi, sasa unasikia niligongwa hapa hivi, niligongwa.
Oi, pole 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 pole.
Niligongwa,
Unakaa wapi na ulikuwa unaenda wapi?
nilikuwa naenda kwa nyumba nikagongwa. Venye sasa watu walikuwa nadhani ati nimetoka huku Kasmart, unaona. Sasa nikagongwa nikatoa damu.
Unaomba. Oi, pole sana. Pole pole pole.
Kwenda hosi wananiulizaje, ni akina nani wamekupiga? Mi nikawaambiaje, mi niligongwa na sijui ni akina nani.
Sawa sawa. Haya, asante. Haya.